Haiwezi onekana.
Oya, deni yangu iko wapi bana?
Maze nitakupatia.
Si ulisema utanilipa bana.
Nitakulipa, nitakulipa bro maze.
Nilipe saa hii leo. Hatuingii class kabla hujanilipa.
Maze tafadhali tu. Hata tu leo tu jioni, promise.
Nilipe saa hii. Hapana, unanilipa saa hii, unanilipa saa hii.
Maze sasa sina kitu.
Nilipe saa hii.
Haki sijaombea mtu yote.
Uliniambia nikutumie 5,000 nikakulipa.
Nitakupatia maze.
Niaje, kuna nini?
Ni bro maze, niko na kadeni kake tu ka 3,000.
Huyu jamaa ako na deni yangu hapa.
Lakini nitakulipa tu bro.
Shida ni gani ndugu yangu?
Kadeni tu ka 3,000 lakini nilikopa, lakini nitampatia.
Nataka nilipe kabla tuingie class.
Deni 3,000 nataka kuua mtu.
Fanya hivi. Saizi, unajua saizi ni saa ya daro.
Jamaa.
Fanya hivi.
Tuende shule alafu.
Siwacha kushughulikia jioni.
Hapana, huyo amekuwa mkora sana.
Nitakulipa promise swear. Hawa ni
Ah,
Amekuwa mkora sana huyu.
mashahidi.
leo mimi nika hapa.
Hawa ni mashahidi, mimi nitakulipa.
Haizi tutoka.
Hapana, lazima nilipe kabla sijaenda class.
Haizi tutoka leo, haizi tutoka.
Kijana mimi hata nitakuombea, hata usiwe na wasiwasi.
Hakuna haja ya kuumiza mtu.
Nimemwachia tu kwa saizi lakini jioni. Jioni atakusort. Mimi niko na yeye.
Sawa.
Sawa, mwelewane.
Sawa sawa, asante ndugu. Asante, asante. Jisikianga. Nani? Nani? Hiyo siwezi lipa. Ni mimi. Mimi hiyo silipi. Aniue.
Yeah.
Nakuulize, kwani shuleni shida nini hapo nje?
Yeah. Ah, unaona ule pasta mwenye alikuwa pale alikuwa ameshuka tai. Akidaiwa tu.
Eh.
Huyo pasta anakuanga pasta mkora.
Ni mkora
Nashukuru.
Pasta muongo sana.
pale sasa amenyang'anya mtu pesa.
Nzuri.
Amekula watu pesa mingi sana.
Usiwe na hasira kijana.
Nilipe.
Mimi nitakuombea.
Nilipe deni yangu.
Ni kidogo tu nime faina.
Wewe ni mkora sana.
Mimi sio mkora bwana. Mimi ni mtu wa Mungu bwana.
Halo. Mhalal. Mko wazima huko Garissa? Ah, fian. Ah, apti ile pesa ingine bado hujamalizia. Nusu ndio imebaki. Mimi unajua nimekuja hapa Nairobi, iko mpango niko nao, nataka kwenda mahali. Ah, apti malize hiyo pesa. By kesho tafadhali usikosee mimi. Unajua amepea mimi nusu lakini hata sana. Sawa. Ngamia yote imefika, si ndio? Sawa, mchinje msherekee. Mimi nimekuja Nairobi. Iko mpango niko nao nitakwambia baadaye.
Ah.
Sasa apti, fian tuongea. Haya. Niko naongea na mjomba wangu.
Eh.
Simu inafinywa aje hii kitu?
Eh?
Hii mambo ya internet.
Unazima na hapa hivi. Kwa sawa.
Sasa unajua uko Garissa iko ngamia mingi.
Hey, unajua nasikia tu naongelea mambo na pesa, mambo na ngamia.
Mimi hata nikikuja hapa Nairobi nimeuza ngamia 20.
Eh. Na unajua nasikianga.
Lakini hiyo mtu amepea mimi pesa ya ngamia 10. Lakini usimwambie mtu, mimi najua naogopa hii Kikuyu Nairobi.
Ah. Mimi ukiwa na mimi uko safe.
Niko safe.
Nimefunga mdomo.
Unajua mimi hata nikupatie plan yangu.
Eh.
Mimi nataka hii pesa nimeuza, nimekuja hii shule nisome.
Eh. Eh. Eh.
Mimi akiongea Kisungu hivi Canada.
Eh. Unajua sisi tunajua ninyi watu mnakuanga na pesa.
Hiyo ndio mpango yangu. Nimeuza ngamia nijifunze Kizungu hii shule niende ng'ambo.
Ndio uende ng'ambo. Ah, hiyo iko sawa.
Lakini mimi sitaambia kila mtu, watu watashtukia tu niko ng'ambo.
Hiyo kitangazia kila mtu jua unaweza ibiwa.
Lakini hii pesa hapa iko safe, si ndio? Mimi najua mimi mambo ya transaction bank sijui.
Jua hapo iko safe. Lakini ukae chonjo, jua hakuna mahali kuna akokosangi wezi.
Hai.
So uziweke vizuri.
Mimi pesa yangu mimi naweka kwa mfuko, hakuna mtu anagusa mimi.
Hiyo ni sawa basi. Ikiwa hivyo, hiyo iko sawa.
Sawa.
Sawa wewe Juma na mwanafunzi mgeni, kaa makini kabisa.
Lakini wewe si unajua wewe ni rafiki yangu, my brother.
Ah, wewe ni mtu wangu, wewe ni mtu wangu.
Wewe ni my brother.
Kwanza nitakuwa nakaa karibu naye nikichunga. In case mwizi akitokea, nakaa ngangari.
Ndio. Wewe unajua kila mtu, mimi wewe ndo unaweza nisaidia tu.
Sasa nilikwambia aje? Unaona ile story yake yenye ulikuwa unaongelea pale ukiambiwa jamaa sijui akikudai pesa.
Huyo kijana amenitisha.
Sasa hiyo sahau. Unaona ule uria ameingia saa hizi, ule mgeni ako na pesa kama ghasia. Ako na pesa kama sheti. Unajua ameniambia tu hapa saa hizi alikuwa anatafuta rafiki.
Ni mgeni eh?
Sasa akaniguzia story kidogo tu nikamwambia mimi nitaweka siri yako sitaambia mtu. Lakini juu naona uko na shida. Na hiyo shida sitaki ikusumbue.
Naweza mkopa. Si ni rafiki, si ni aje nimuombe?
Utamkopa ama unaweza cheza kama wewe, unaelewa? Unaweza cheza kama wewe ama ukope kama loan.
Wacha nimkope. Unajua, wacha tu nimkope.
Eh.
Unajua hata ule mwingine alikuwa tu amenisaidia, nilikuwa na shida ya nyumbani.
Eh. Okay.
Sasa siku hizi kazi sio mzuri. Unaona huko stage tunapigwa.
Eh.
Mimi tu nang'ang'ana tu, lakini wacha tu nisome. Pengine nitakuwa daktari, niachane na hii kazi ya pastor.
Sasa.
Sawa, asante.
Lakini sasa mimi nimekwambia wewe cheza kama wewe.
Wacha nitamkopa.
Sasa.
Kai! Ati pesa. Hata nilikuwa nasema nitapotea. Wacha tu niende tu class. Leo. Leo ni kama mimi. Leo. Nasinuki hiyo nini eh? Utapotea.
Nakwambia hii
Nimemwachia kweli.
Sana.
maisha
Pale nimekaa for long.
Wewe unashindwa ama umeolewa.
Story nilikuwa nakwambia.
Imagine nilikuwa na try hiyo idea.
Ile mkora mbaya.
Oh, mimi nitakuombea. Unajua nimekauka sana.
Anajitetea jitetea.
Nimekauka sana na maombi.
Hii maombi yako siku hizi
Chungana na yeye huku mbaya.
Eh?
siamini hata kidogo.
lakini mimi nakwambia
Sio wasiwasi.
Lakini kuoleka si ni idea.
yani hata
Ni poa
Na mali
lazima ujue anijui mimi nani kijana.
ukioleka na mtu wa kanisa.
Kanisa
Mtu kama wa kanisa.
itabidi unajua, lakini chungana na yeye akwange mkora.
alafu niangukie mseka wewe.
Lakini hii shule watu wako tofauti.
Mimi mambo yangu itakuwa poa. Niko karibu.
Hii shule inakuanga na watu tofauti.
Eh?
Hao vijana ni wakora.
Unajua huku tuko na kila kabila. Kila kabila kwa hii class.
Nao au wasee
Wazuri wabaya.
Watu tofauti tofauti, wazuri wabaya, kila kabila. Iko hapa. Hii ni international school.
Nikae hapa.
Unaelewa?
Acha nisonge nikae hapa. Hao vijana na waogopa. Wewe wananiona
hawa wanafanya hivi.
Lakini iko class ni tabia mbaya.
natamani hata mwalimu aingie.
Lakini hii unajua hii
Jamaa, mbona huyu mkora?
We chunga tu, chunga tu hiyo story. Lakini mimi nitaacha,
hivi ndio kuna kuanga huku.
Eh?
Hivi ndio kuna kuanga.
sitaitikia happen.
Bali.
Sawa?
Unajua hii ni watu wazima, shule ya watu wazima.
Sitaitikia.
Yes.
Hey, yes mwalimu.
Wazee, siku mingi na leo naona mko na furaha sana.
Siku mingi sana unajua ilikuwa weekend.
Eh?
Masomo.
Ilikuwa na weekend ka weekend kazuri.
Weekend ilikuwa mzuri.
Tulienda hata nilikuwa nimeenda kuona Safari Rally kule Naivasha.
Eh? Mimi nimewafinya.
Eh.
Nimewafinya. Eh?
Niko wafinya.
Eh.
Nimewafinya.
Lenye hii kufurahia yenye umefurahia
Eh?
Mwalimu na una pesa.
si ya kawaida.
Eh?
Hii kufurahia mimi najua umewafinya.
Hapa hii mpaka iwe imefinya.
Ni
Hii ni ya
Hii
mwalimu ya maajabu hii.
kufinya.
unaona kwanza venye anatabasamu.
Nimewafinya.
Aje, aje, aje.
Eh?
Eh?
Unaona venye mwalimu kwanza leo ako na furaha.
Ngoje, ngoje. Ngoje niwaambie vile nimewafinya.
Kwanza ako na furaha. Ehe.
Inalingana na ile swali umeulizwa.
Kweli kweli.
Inalingana na ile swali
Umeulizwa.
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 Nitakufinya.
Hey.
Nikafinya.
Eh?
Wapi?
Nikafinya.
Mwalimu
Tena.
Hey.
wapi?
Na mambo ya kufinya, wachia mfinyaji.
Eh. Kweli kweli.
Nyinyi
Sisi wacha tusome.
msome.
Sisi tulikuja kusoma.
Na mwambie serikali watafutie kazi.
Serikali
Serikali ndio itawatafutia.
Lakini vizuri tujue.
itachipini.
Yes.
Serikali ndio inatufinya.
Haitatufinya.
Serikali ndio inatufinya, tukisoma unapata hakuna kazi.
Nyinyi ni wazee. Unajua nyinyi mlitoroka shule.
Sasa unajua mwalimu.
Wacha tu tusome tujue kuongea Kiingereza.
Sasa tulifika wapi wakati tuliacha hii masomo last time?
Fika kitu.
Eh?
Tulikuwa tunasoma kuhusu the speed and the distance. Eh? Unaelewa?
Oh, ya mwewe.
Story na mwewe kuchukua sijui eh?
Bana, hata kama mimi ni mzee siwezi sahau kama nyinyi vijana wadogo.
Eh.
Last time tulikuwa tunasoma mambo ya transport. Yes. Niliwaambia nyinyi ulala sana.
Ndio hiyo sasa.
Eh?
Ndio hiyo sasa distance.
Nikawaambia ndege nini
Kiatu
Distance.
distance.
umeandika wapi?
Wakati tulitoka safari Rally kule
Distance.
Pasha.
Niko nasoma soma hapa.
Vasha, baada ya kuwavasha na tukawapasha.
Eh.
Wazee tumewapasha huko.
Kuwapasha habari.
Huko.
Kumewapasha habari.
Na tukawafinya.
Kabisa.
Nyinyi hamukwenda, hamna pesa kama sisi.
Ah, mimi nilikuwa huko. Mwalimu, si nimekuambia mimi nilikuwa Naivasha.
Mwalimu.
Wewe ulikuwa Naivasha?
Mimi nilikuwa nikose aje.
Huyu akosi ya Subaru.
Mimi siwezi kosa, nikose nichekwe.
Hii ni material ya Subaru.
Aje.
Ulienda na gari gani?
Ai, ile ya nani? Atoki nyuma.
Mimi
Vasha lazima niende.
Pastor.
nilienda na chopa.
Pastor, wewe unajua Naivasha kweli?
Alikuwa ananiuliza huko ni wapi?
Eh?
Najua mimi nilidandia ile chopa ikanipeleka mpaka kule Naivasha.
Eh. Ulifika Naivasha?
Naivasha nilifika.
Waria. Bahali yake.
Mwalimu.
Wewe na wewe iko.
Wewe nafinya tu.
Mia finya. Eh? Mimi iko sasa bahali wewe anatoa kitabu.
Ndio kitabu.
Eh?
Bahali yake, bahali yake.
Sisi afundisha wewe. Eh? Sisi sasa wewe.
Huyu amesema amekuja kujua Kizungu.
Huyu ana pesa.
Huyu
Iko.
Iko pesa.
iko pesa.
Unajua mwalimu, hata kama wewe uko na pesa,
Iko pesa.
Eh.
lazima usome.
Ndio hiyo. Naona amerudi na ako na pesa.
Ako pesa lakini
Yes.
Ni nani yuko na pesa?
anatafuta masomo.
Hapana. Mambo ya hakuna mtu ako na pesa.
Tusiongelee sasa story ya pesa sana. Tulikuja kusoma.
Hiyo pesa.
So, we na nyinyi hapa nyuma na hiyo hawa nyinyi hawa.
Mimi nasikia tumbo ikinisumbua mwalimu. Mwalimu, abu ongea na hawa.
Eh? Nyinyi watu wawili hapa nyuma mbona siwaamini? Mnakaa kutoroka na kitambi yangu. Eh? Mnapanga kuniibia kitambi. Hmm?
Unawashuku?
Na washuku. Wanataka kutoroka na kitambi yangu hawa.
Naona
Ungana nao.
Wanataka kuibia mtu.
Eh?
Unajua wanaweza enda wakakata waende nayo.
Wanaona
Eh?
Wanaweza kata waende nayo.
nimesimama karibu na
Eh?
Eh.
huyu hapa.
Ala, yeye
Eh?
Iko nini?
anacheza.
Nasikia hawa huko nyuma ndio tunaweza kata.
Eh.
Haya, sasa tunaendelea mbele, mahali tuliachia ndio tunaanzia na mahali tuliachia ndio tutaanzia.
Endelea kutoka hapo.
So tutaendelea kutoka hapo na tuendelee zaidi ya hapo.
Okay. Okay.
Sasa leo tunajifundisha mambo ya malimwengu. Malimwengu.
Mm. Malimwengu.
Malimwengu ni nini?
Mali mwengu hapo kwa mwengu ni
Manimengu.
Mwengu, mali mwengu ni nini?
Yani ni utajiri ama ni kitu?
Malimwengu ni maajabu.
Oh.
ah.
Maajabu. Pastor, umewaambia maajabu. Na hiyo maneno ya maajabu, ndio unasikia malimwengu, mambo ambayo inatisha, mambo ya kushtuka, mshtuko, mshikilio, mushkil,
Mm.
Ah.
tatizo, taabu sana,
Shetani.
Hey.
hiyo vitu yote.
Mm.
Wewe, mimi nafundisha usikii kitu.
Mwalimu mimi sisikii, mimi mwalimu sisikii vizuri. Naomba tu kama itawezekana kidogo.
Huyu mtu tangu aanze kudaiwa pesa pale tukiingia.
Mimi si mambo na kudaiwa.
Ah, kwani mtasikia hiyo?
Pole pole.
Aya ya. Wewe umeanza kuharibu hewa.
Ni tumbo tu. Huyu ameharibu.
Aya ya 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 ya.
Wacha tu niende nijisaidie tu kidogo tafadhali.
Mpe mwalimu, mpe ruhusa.
Gani hapana.
Ngoja, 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 ngoja.
Mpe ruhusa aende ajisaidie.
Ngojeni.
Ai.
Pastor,
Ai.
kwani leo ulihubiria watu wakakupea chakula gani?
Inanichoka.
Ai.
Ni shock, ni shock.
Aya ya ya.
Unaenda hadi wapi?
Wacha nijisaidie tu ama ni
Ai. Wewe bana hisia bana.
Ama unaenda?
hapa kwa dispensary.
Enda tu basi, enda.
Ai, enda bana, enda.
Ngojeni,
Mwalimu hata
Ai, anatuumiza.
wacha tu pastor, unajua ni mtu wa Mungu tu.
Anatuumiza mapua.
Nataka tumpeleke polepole. Anaenda hospitali.
Ai.
Pastor anaenda hospitali, wacha nimpe ruhusa.
Ni sawa, wacha aende, wacha aende.
Amechafua hata mimi inanichafua tumbo yangu.
Hata yangu imeanza kufura.
Aki acha tuongee sana.
Yangu imeanza kufura.
Haya sio.
Ai.
Pastor, enda nyumbani na uende hospitali na ukuje kesho.
Kesho nitakuja.
Kesho.
Ni sasa wewe ishia.
Sawa, asante mwalimu.
Ai.
Na unawacha kitabu. Shika kitabu yako.
Alikuwa hapa ni
Ah, enda, enda, enda bana. Enda bana. Ai.
ameshaenda.
Ai.
Huyu jamaa
Ai. Anakulanga vitu zimeoza.
Na anakaa mbele.
wacha niangalie kama ameenda. Unajua anaweza chafua choo zetu hapo.
Ni kama anakulanga vitu zimeoza. Mwambie akulange chakula fresh.
Mbona hii jamaa, mbona hii mtu uko na shida mingi hivi? Mara tumbo, mara deni.
Huyo jamaa anakuanga hivyo huyo jamaa.
Eh?
Kila
Umse ni kama anakulanga tu sadaka za watu.
time tukikuja daro, kila time tukiingia class, lazima anzange vituko.
Lazima ni mtu wa vituko mingi.
Vituko, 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 lakini namshukungu sana huyo jamaa.
Ameenda.
Nya, huyo ameenda.
Ameenda.
Afadhali sasa hewa imekuwa safi.
Hewa iko safi eh?
Hewa saizi iko safi.
Lakini ni pastor, unajua labda alienda matanga mingi. Unajua hawa watu wanaitwa matanga hii, anaenda hii matanga, anakula, anakula,
Matanga kwani unakula chakula imeharibika?
Ama alikula sadaka za watu.
Ama
Sadaka.
Alafu akikula, anakula excess.
Lakini mrafi sio unaweza elewa.
Ai.
Wanapika.
Namuelewa, namuelewa.
Kwani mtu anakula nini?
Ai, huyu jamaa anakulanga kama fisi.
Ngoja tu.
Anakulanga kumaliza si kushiba.
Hiyo kitu hata inalipua kuliko gurneti.
Anakulanga kuchoka, si kushiba. Unajua saa akishiba, akichoka ndiye ameshiba.
Lakini mbona afiki hapa?
Hapana, hiyo kitu.
Wapi?
Penye anakulanga hapa.
Unashinda chakula, unashinda sijui chakula inaenda wapi.
Huyo mwalimu wewe unakula kuliko lakini.
Ni sawa sawa. Fanyeni hivi. Fanyeni hivi. Fanyeni hivi eh. Nataka mkuje hapo nje tuongee kuhusu malimwengu.
Okay.
Sijasema uanze kutoka, mwalimu ndio utoka wa kwanza.
Yani napanga vitu mapema.
Unaweza peleka na
Nataka tuongee mambo ya malimwengu tukiangalia ulimwengu unaenda wapi na mambo itakuwa namna gani ama namna gani?
Hiyo ni sawa.
Ama namna gani?
Tujiangalilie.
mwalimu, unaweza kusaidia,
Tujiangalie mpaka sayari huko juu.
Hizi nitabeba
Jua, mwezi.
unaweza kusaidia tu. Ni vizuri nikusaidia.
hapa.
Ama mnaona aje?
Kuna marking scheme iko naweza chukua.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa. Saidia mwalimu, unajua unaweza jipata umepita mtihani.
Amekataa. Ningemwambia.
Mkuje na hapo pale nje.
Bro, kidogo kidogo.
Okay.
Ndio, unajua mimi naamini wewe. Wewe ni rafiki yangu sana. Na mimi pesa nimeanza kushikwa na wasiwasi nao.
Kabisa mazee. Kwa nini?
Sasa unajua utafanya aje? Mimi nitapea wewe hii pesa, wewe kia mimi sawa?
Wacha nikuweke.
Alafu klasi kisha nakuja nichukua kwako.
Ni sasa ina shida.
Sawa.
Sasa.
Lakini wewe una wasiwasi, si ndio?
Hizi hakuna mtu ataguza hapa.
Hakuna mtu anagusagusa vitu. Sawa.
Hii hata mwenye ataguza hapa.
Wewe lakini wewe ni ndugu ya mimi naamini wewe unajua.
Atajulikana. Yule mwenye ataguza hapa atajulikana tu. So acha ikae hapa. Acha utaona.
Hata kijana mdogo anadai 3,000. Watashangaa. Leo ni kuwafinya hiyo kwanza ya ngamia. Hawa watu wajaenda lunch hawa. Guy! Hakuna mtu. Leo hakuna ati nini ama nini. Leo hakuna kuacha hata nini. Leo Guy, leo hakuna kitu naacha. Hata hii shule sirudi tena. Na nimesikia kuna kamtu kana pesa. Hakuna kitu wangu. Hey, hii ni ya ule mjinga wangu hii. Hii. Leo hata hii shule sirudi tena. Hapa. Hapa. Basi. Hata ama niende nao yote hii. Ho gũtirĩ kĩndũ ndĩratigania. Hii shule hata ninasoma nini? Tika kijana kana nitisha tisha hapa na pesa. Hapa hakuna kitu naacha. Mimi nabeba zote. Wakitaka kuna kitu nawaachia mimi hapa. Tika kijana kujua ati 3,000 kana ndi. Na kumbe na ino ni tauni.
Okay.
Haya.
Sasa mambo ya malimwengu tunasema hivi, eh? Mumejitayarisha?
Ah, kabisa.
Eh?
Sisi tuko tayari.
So vile hii maneno iko, eh? Unajua dunia ni duara, eh?
Ai.
Kwani
Kwa nako kwa klasi.
Kwani kuna mtu uliacha klasi? Kuna mtu alibaki huku klasi ama?
Endeni muangalie.
Namna gani? Kuna mambo gani huko?
Angalieni kama kuna mtu huko kwa klasi, kwani mliacha?
Yes, nani huyu hiyo sauti inatoka wapi?
Hiyo tumeacha class.
Hizo wasee ndio.
Yaani aya, tumeshika mwizi, tumeshika mwizi. Tumeshika mwizi.
wapi pesa yangu na kuchukua eh?
Kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Unaenda wapi? Kaa chini. Vitu zinaibiwanga hapa ndani, kumbe wewe ndio mwizi hapa. Wewe ndio mwizi. Tunakuchoma. Leo tunakuchoma wewe. Leo tunachoma mwizi.
Wapi?
Wewe kaa hapo. Kaa hapo. Kwanza wacha niangalie ile pesa. Wacha niangalie kama pesa iko hapa ndani.
Nilikuwa nakuja kuleta kitabu. Nilikuwa nakuja kuleta kitabu.
Uko na bahati, uko na bahati. Uko na bahati ziko. Uko na bahati.
Wewe.
Uko na bahati ziko.
Wewe.
Bahati nzuri tulimpata on time.
Wewe. Ngoja, ngoja. Ngoja.
Tulimpata on time.
Wewe ngoja.
Huyu mtu ni mwizi.
Sawa, ngoja.
Huyu.
Ngoja.
Huyu.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Huyu.
Ngoja.
Huyu ni mwizi.
Lazima ikuwe ni yeye anaiba.
Huyu ni mwizi.
Kumbe ni mwizi.
Ngoja.
Huyu ni mwizi.
Mwalimu ni nilikuwa nimeleta kitabu.
Ngoja. Ngoja kwanza.
Tumemshika red handed.
Nilikuwa nimeleta kitabu.
Usiende mahali.
Sawa, Tumesikia ni
Asiende mahali. Asiende mahali.
Nilikuwa nimeleta kitabu mwalimu.
ngoja, ngojeni.
Hakuna alisema anaenda hosi.
Asiende mahali.
Ngojeni, ngojeni. Wewe acha tusikie ameiba nini? Eh? Ngoja, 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 ngoja wewe. Wacha tusikie. Hii maneno sasa imefikia mwalimu. Nani ameibiwa?
Na tumempata red handed.
Wewe.
Hata mimi aliniibia Sunday. Kwa hivyo ni yeye alikuwa mwizi.
Unakumbuka?
Nilikuwa naleta kitabu unajua?
Wewe.
Aliniibia.
Hapana,
Hata mimi.
Unafanya nini?
Ngojeni, ngojeni.
Oi.
Na wewe umesema umeenda nyumbani.
Si alikuwa anasema ameenda nyumbani.
Ulirudi kwa nini?
Kwanza amepitia wapi?
Eh?
Amepitia wapi? Na sisi tumekuwa hapa nje.
Nimekuja nikaangalia watu nikapata
Pastor.
Amepitia wapi?
watu.
Kwani wewe ni huyu ndiye anakuanga pastor?
Huyu ni pastor.
Pastor.
Pastor mgani huyu?
Msini.
Pastor mgani huyu wa uongo huyu?
Eh? Piga yeye.